Madhara mengi ya mabadiliko ya tabia nchi juu ya vyanzo vya maji yatatokea katika maeneo ya kitropiki, Tanzania ikiwemo.
Tutunze mazingira, hususan uoto wa asili, kwa kuepuka kukata au kuchoma miti hovyo au kufyeka misitu hovyo. Tuepuke shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji.
Umoja wa Mataifa umesimamia hili na kusema lazima tuboreshe ufanisi wa matumizi ya maji. Utumiaji mbaya wa vyanzo vya maji utategemea ushindani mkali usiotabirika ambao unaweza kusababisha mamilioni ya watu kuhama au kusambaratika kabisa.
Bila shaka kila mmoja wetu hapa ni shahidi wa madhara ya uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kila pahali Tanzania. Kutokana na uharibifu wa mazingira, ni lazima tuchukue hatua sasa. Turudi tukapande miti, turudi tujiondoe kwenye vyanzo vya maji kufanya shughuli, tupande juu, lakini turudi tukahakikishe tunahifadhi vyanzo vyetu vya maji na yale mamiradi, miundombinu inayojengwa tunaitunza ili maji iwe rasilimali ya kuendelea.
Antonio Guterres ameongeza kuwa maji ya chini ya ardhi ndio yanasimamia usambazaji wa maji ya kunywa, mifumo ya usafi wa mazingira, kilimo, viwanda na mifumo yote ya ekolojia. Hata hivyo, karibu 20% hivi ya chemichemi za maji ulimwenguni zinatumiwa kupita kiasi na ziko hatarini kutoweka.
Ni rasilimali ambayo inaweza kuisha endapo haitahifadhiwa. Naomba nisisitize kwamba maji hayana mbadala. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote, tutunze mazingira, hususan uoto wa asili. Sasa hivi maji ni moja ya nyenzo muhimu kabisa za kufikia malengo ya kuboresha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Halikadhalika, kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kwa sehemu kubwa uwepo wa huduma endelevu ya maji na yenye ubora unaotakiwa.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasisitiza kuwa ni muhimu kwamba tufanye kazi pamoja ili kutoa usimamizi bora wa vyanzo vyote vya maji, ikiwa ni pamoja